Mtume alipokuwa akitoka nyumbani kwake alikuwa anasema bismillah, natoka nyumbani kwangu kwa jina la Mwenyezi Mungu, ama naianza safari yangu hii kwa jina la Mwenyezi Mungu. Tawakkaltu ala Allah, nimeyakabidhi maisha yangu yote kwa Allah. Wala haula wala quwwata illa billah, sina nguvu, yani sina ujanja wa aina yoyote, wala sina nguvu ya aina yoyote ya kujizuia na chochote, namkabidhi Allah. Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla, Allah ninakuomba na ninajilinda kwako, an adilla, kutokupotea katika njia potofu, au udalla, ama mimi kupotezwa na kuwekwa katika njia potofu, au azilla au uzalla, au kuteleza katika kumwasi Mwenyezi Mungu, au mimi kutelezeshwa katika kumwasi Mwenyezi Mungu, au adhlima au udhlama, najilinda kwa Mwenyezi Mungu nisidhulumu haki ya mtu wala mimi nisidhulumiwe, au ajhala au yujhala alayya, na ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu nisifanye mambo ya kishaitan au nisifanyiwe mambo ya kishaitan. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alipokuwa akiomba dua hii, bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukiomba dua hii, mashaitani wale wa barabarani huwa wanaambiana wao wenyewe, qad wuqiya, jamaa ameshapewa ulinzi, watanaha anhu shaitan. Na unapotembea barabarani mashaitani wanakaa pembeni. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, ihifadhini hii dua, tuhifadhi hii dua, bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billah.